Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil azamati wal baqa wa kataba lil kainati al fana. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wastaghfiruh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji qailaha minan nar. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye atabaki milele, aliandika viumbe vyote vitatoweka. Na msifu Allah na mtukuza na tubia kwake Rabbul Izza. Nashuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Nashuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zake Allah subhanahu wa ta'ala zimiminie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahaba na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Tumuogope Allah asubuhi na jioni. Tumuogope Allah tukiwa na faraja, tukiwa pia kwenye matatizo. Kumwogopa Allah ndiyo sababu itatupelekea kufika katika ufalme wake. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu ameapa watu wote watapita motoni, kisha akasema nitawaokoa waliopata ucha Mungu na wale ambao hawana ucha Mungu watakaa motoni milele wakipiga goti. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والمسلمين أجمعين. يقول الشيخ فوزان في شرح كتاب شرح السنة لإمام أبي محمد حسن بن علي الخلفي البربهاري رحمه الله: قوله وهم جماعة وهم سواد الأعظم، أصحابه صلى الله عليه وسلم هم الجماعة، أي هم أصل الجماعة، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، كما قال صلى الله عليه وسلم: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. الصحابة والتابعون وأتباع التابعين، وهم قرون المفضلة. هؤلاء هم الجماعة، جاء بعدهم فهو تابع لهم، ويتبع الأصل الذي عليه صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. هم الجماعة الذين أمرنا الله أن نكون معهم، وأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نكون معهم، ونهانا عن مفارقتهم، وهم السواد الأعظم الذي على الحق وعلى الهدى. فالذين يجهلون السلف يقللون من شأنهم ويقولون هم الرجال ونحن رجال، ويقولون لا مانع من أن نحدث أشياء ولسنا ملزمين باتباع السلف وأقوال السلف، فهذا ضلال والعياذ بالله. هذا فضل للآخر هذه الأمة عن أولها، وإذا انفصل آخرها عن أولها هلكت، وهم يريدون أن يهلكوا الأمة، فجاءوا بهذه الحلة وهي فصل
Hila, muhilla, hila.
فجاءوا بهذه الحيلة وهي فصل الآخرين عن أول الأمة.
Bismillah ala barakatillah. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunasoma kitabu Sharh Sunna cha Imamu al-Barbahari ambacho ni kitabu kinatupeleka moja kwa moja katika itikadi za Ahlus Sunna wal Jamaa. Dunia kuna itikadi nyingi, na wote wenye itikadi potovu wote wanakimbilia katika kimvuli, wote ni Waislamu. Uislamu ni kitu na itikadi ni kingine. Mtu anaweza kuwa Muislamu na kitu fulani. Mathalan, leo katika jamii ya Kiislamu hamjawaona watu ambao wanafanya mizuka, wanaitakidi kuwa vile vina taathiri fulani katika miwili yao. Leo katika jamii kuna watu wanasema sisi ni Waislamu, huku huku wakienda kufanya ushirikina. Leo katika jamii hata mashia wanataka wawe Waislamu na wanaitakidi kuwa ni Waislamu na wanajiita kuwa ni Waislamu na itikadi ambazo manzalallahu biha min sultan. Na hao ambao hivi sasa ndio wana nguvu katika nchi yetu waibadhi, na wao wanaitakidi kuwa ndivyo hivyo, japokuwa ni makhawariji. Maibadhi ni makhawariji, hawataki tuseme, lakini ndio hivyo. Na wamebadili sasa mfumo kwa wanasema tunawatukana, la, si tunasema itikadi zao na wao waseme zetu. Hapo kuna tatizo. Wakisema Ahlus Sunna wal Jamaa wanaitakidi kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, hapo kuna shida. Sawa, kuna shida. Wanaitakidi kuwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kuna shida. Lakini sisi tunajua kuwa wao wanaitakidi kuwa Qur'ani ni kiumbe kiliumbwa. Sisi tunajua kuwa wao wanaitakidi kuwa Mungu hataonekanaga siku ya mwisho. Hivyo wamebadili staili. Maibadhi wanasema ya kwamba si hatutukani maswahaba, lakini sisi tunatazama usulu kutubihim, asili ya vitabu vyao vinavyozungumza. Uthmani hana nafasi kwao, hao ni maibadhi. Sasa sisi hatukuja kutenganisha Waislamu, lakini tulikuja kusema itikadi sahihi aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, amesema mtunzi wa kitabu Imamu al-Barbahari, qawluhu wa humul jamaa. Hadha qawlu man ya bunay? La, sharhu. Aywa, hadha huwa almatn. Mnaiona hii ambayo iko na mwandiko mweusi mkubwa, hadha almatnu. طيب, qawlu man? Sheikh Imam al-Barbahari. Kisha hii sharhi ya baadaye ndiyo sharhi ya al-Allama Sheikh Fawzan al-Fawzan hafidhahullah. Kwa hiyo humul jamaa, anasema kauli yake Imamu, anasema jamaa wa humu sawadul a'zam, ndio sawadul a'zam. Sawadul a'zam mara nyingi kwa Kiarabu inatumika kwa wingi, kwa wingi kwa Kiarabu. Kwenye sheria hata ukiwa mmoja, ukiwa kwenye haki, wewe ni sawadul a'zam. Imam Ahmad alipigwa mpaka alifia katika jela, Imam Ahmad. Na hivyo pamoja na hivyo alikuwa mwenyewe na akabaki hivyo hivyo. Abu Bakr Siddiq wakati anazungumza habari za murtadina, yeye mwenyewe alisimama. Huyo imamu mwenyewe anasema, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, afwan, sio Imam Ahmad, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ndio alifia jela. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliulizwa vipi kuhusu watu wa haki, alisema tu ni mambo matatu. Watu wa haki Ima wako jela ndio utawapata, au makaburini, au wako kwenye jihad. Kwa hiyo hata akiwa mtu mmoja ni sawadul azam, neno ambalo linatumika kwa wingi. Humul jamaa ndo jamaa, sawadul azam, jamaa, familia. Sio hii familia ambayo mnaijua, jamaa ndio sawadul azam. Lakini hum aslul jamaa, hawa sawadul azam ndio asili ya jamaa. Ni watu gani? Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Yani alikuwa anakusudia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha alladhina yalunahum, watakaofuata baada ya hao, kisha wa baada ya hao. Kwa qurunul mufaddala, karne moja ni mi'atu am, ni miaka 100 ndio inaitwa karnun. Mtume alisema maneno yake matukufu, anasema watu bora ni watu wangu hawa, kisha wenye kufuata, kisha wenye kufuata, yani maswahaba na matabi. Kisha pakaja riwaya ya tatu, tabi tabi. Ina maana ni 300, ni miaka mingapi? 300. Ikiwa ni riwaya ya mbili ni miaka 200. Kwa hiyo sharhi ya imamu iko anazungumza hapa, anasema khairu qarni. Wakati alizungumzia akatoa istidlal, akatoa dalili, kwa sababu yoyote atazungumza maneno bila dalili kwetu hayupo. Lazima utupe dalili, ama ukituletea Kiswahili hivyo utarudi nayo mwenyewe. Sisi tunakwenda kitabu Allah wa sunna. Khairukum qarni, wabora wenu jamani hawa ambao tunao. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watafuata na kisha wale ambao watafuata. Anasema sahaba, maswahaba ndio watu bora, na hakuna watu bora duniani baada al-anbiya wal mursalina kama maswahaba. Hakuna watu bora baada ya mitume na manabii kama maswahaba wakiongozwa na Abu Bakr Siddiq. Ndio maana kila umma au kila mtume aliyokuja duniani, ukiuliza watu wake nani bora, wanasema wafuasi wa mtume wetu. Wayahudi ukiuliza watu bora wanasema ashabu Musa, ndio wanasema Waarabu wa Mayahudi. Mnakumbuka hata Anas ibn Malik wakati Hajaji anamsaka kumua, alikwenda kwa mfalme akamwambia, kumbuka basi mimi nilifanya kazi katika nyumba ya mtume wenu, nilikuwa mfanya kazi wake. Akamwambia, lau anna al-yahud lau alimat al-yahud anna ahadan khadama Musa la'azamatu, Mayahudi wakijua kama kuna mtu alishagafanya kazi kwa Musa watamtukuza. Sasa ona jinsi ananisaka mimi Hajjaji. Akajibu akamwambia, nenda hivi sasa una uhuru. Kisha akamchungisha Hajjaji. Kwa watu bora duniani ni maswahaba. Ukiwauliza manaswara watu bora watasema hawariyun, waliokuwa wafuasi wa mtume Isa, waliokuwa wafuasi wake. Kisha leo wanakuja watu wanasema watu wabaya duniani ni maswahaba, mashia. Sasa mnataka tuwaitije? Kwa ndugu zangu Waislam, maswahaba kisha wanafata watabiin waliokuja baada ya maswahaba, kisha watbau tabiin waliokuja baada ya matabii, wafuasi wao. Wahumul qurunul mufaddala, ndizo karne bora zilizo kuwa na ubora. Haulai humu sahaba, haulai humul jamaa, hao ni jamaa. Waman jaa ba'dahum fahuwa tabi'un lahum, na atakaye kuja baada yao yeye ndo atakuwa mfuasi wao. Ndio maana ukisikia tunasema jamani, sisi ni salaf kwa sababu sisi ni tunafata wale waliotangulia watu bora. Qala ta'ala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin.
Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wale wakavu katika hii sheria, mafunzo ya Mtume, kisha wakaja na tabia ya kufata njia zisizokuwa za waumini wale maswahaba na tabi'in na atba tabi'in, hao Mungu atawacha huko huko. Kisha yattabi'u al-asla alladhi alayhi sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, afuate asili ya wale ambao walikuwa, asili ambayo ilikuwa kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na asili, walikuwa na vitu vinaitwa usul, vitu ambavyo wanachegamia kwake au wanavitazama wakati wanachukua itikadi. Wakati wanachukua itikadi walichukua ndani ya kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, haulai humul jamaa wa man jaa ba'dahum, mpaka ameendelea mpaka akafikia maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasoma aya wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar. Wasabiqun, waliotangulia wale watangu maswahaba, wanalengwa maswahaba wa Makka katika muhajirin, wal ansara na maswahaba wa Madina. Kisha kundi la tatu, maana duniani kila siku napenda kusema dunia ni makundi matatu tu, kama hauko mwayo tafuta penye utakwenda. Ima uwe minal muhajirin, na hilo halipo tena, au uwe ansar, watu wa Madina wenye waliopokea watu wa Maka, maswahaba wa Madina, au mfuasi wa hayo makundi mawili. Sheikh Amin katika Adwaul Bayan waliwahi kuzungumza mwanzo katika mukaddima, Al-Aminu Ash-Shinqiti ambaye ni mtunzi wa nini wa tafsir Adwaul Bayan, na kitabu cha usulul fiqh kizuri sana. Waislamu wa Mashia walitaka kuzungumza naye. Mashia wamekuja, tunataka kujadili. Sio kila mtu unaweza kumjadili. Kuna mtu anakuja tu na fujo fujo, ionekane alijadili na wewe. Wakaja wakakaa pale, akasema mimi niko tayari, lakini mnijibu haya maswali. Wakakaa wanajiandaa kujibu masala mepesi tu. Hal antum minal muhajirin, niye ni katika muhajirin? Sasa jibu ni limoja, walisema qalu la, sisi sio muhajiri. Wa hal antum minal ansar, wakasema hapana. Kisha akachukua viatu vyake akasema ushhidullah bi annakum lastu min atba'ihim, na mimi naapa kwa jina la Mungu na mnamshahidisha Mungu kuwa mwe sio wafuasi wa hayo makundi mawili. Akafika na simama zake akaondoka. Kwa ndugu zangu Waislamu, inafaa watu kuwa katika hayo makundi mawili, humul jamaa alladhina amarana Allahu an nakuna mahum, hao ndo Mwenyezi Mungu alitutaka na akatuamrisha tuwe pamoja nao, hao ambao tunawazungumza. Kuna mtu anakuambia kitabullah kinatutosheleza. Mnajua ujinga nao ni shida. Man jahila shay'an ada. Kuna watu wanakuambia Qur'ani siisha sema inatutosheleza, ma farratna fil kitabi min shay. Sawa, nao tunawatafuta iko nini? Hiyo hiyo Qur'ani imetuambia nendeni kuwa mwafasi wao, si ndio ilisema? Sasa yani huku anaacha huku kwingine. Mimi sitaki vya hadithi. Mbona Qur'ani imetuambia twende huko huko kwenye hadithi? Wanzalna ilaika dhikra litubayyina linnas. Nani huyo? Sio mtume. Sasa uyaweke wapi? Qur'ani inasema jamani, huyo asemagi porojo, ni wahi kutoka kwa Allah. Mimi sitaki hadithi, nipe tu kwenye Qur'an. Sasa sijui watu kama hawa tutakuwa tunawaambia waelewe au la, sijui wataelewa lini. Wa amarana nabii sallallahu alaihi wasallam an nakuna mahum, na mtume akatuamrisha tuwe pamoja nao. Wanahana an mufarakatihim, na akatukataza mtume tusifarikiani nao. Wa ahumu sawadu al-adhamu alladhi ala al-haqqi, Wala alhuda, na ndo sawadul a'zam, ndio ile jamaa ambayo mnaisikia. Ukisema ahlu sunna wal jamaa, malengo yake ndiyo hayo. Ndio maana watu wengi hawataki, kwa sababu wanajua akisema lazima aende kwenye ufuasi. Tutamwomba ufuasi wale vipi? Tutamwomba wewe ni mfuasi wa hayo makundi mawili, imma min almuhajirin au al-ansar, ni mfuasi wao. Akisema sasa unataka iweje? Kwa Mwenyezi Mungu alituomba tuwe hivyo na akatuamrisha, na ni jamaa ambayo iko katika haki wala alhuda, pia kwenye uongofu. Falladhina yujahiluna salaf, wale ambao wanaonesha kuwa masalafi walikuwa wajinga. Mnasikia vizuri? Tajhil, wanaonesha kuwa masalafi walikuwa wajinga. Wayuqalliluna min sha'nihim, na wanawaminimize, yani wanawadharau wale wanafanya hicho kitendo, wanawadharau. Wanasemaga maneno yanapatikana kwa maimamu wengi sana. Acha leo niseme wazi wazi, na yote atajibu, tutakutana naye. Sina hata muda wa kusema nitawapa pumzi, huyo muda sina. Nawaambia maimamu ndo wanapenda hii kauli, wana kauli zao, sijui ni kauli zimetoka kwa nani. Ukisema walisema watu fulani, wanasema eti haulai rijalun wa nahnu rijal, eti wao ni wanamume na sisi ni wanaume. Weye, subhanallah. Kuna mtu Tanzania kwa anamkosoa Sheikh Fauzan, nikasema sasa kiama kinataka kweli, lugha yenyewe ya kubabaisha, kiama hichi kinataka kuwa. Na kuna mtu hata Rumonge na yeye iko hivyo, sio tu Tanzania, Rumonge kuna mtu yeye anaona kuwa kuna vitu wanakosea kosea, yani subhana. Mtu mwenyewe kusema hapasi kule chuoni ilikuwa shida. Mimi kuna siku nitatoa siri za watu hapa. Masomo kiapasi ni shida, wanamsukuma sukuma, twende twende, kamaliza masomo. Ni shida kubwa wallahi. Waislamu wanazungumza hivyo, yaquluna la mania min an nuhditha ashyaa walasna mulzamina bittibai salaf. Wanazungumza si lazima au si tatizo kuanzisha vitu kwa sababu sio sisi, si lazima kuwafuata masalafi. Sasa nataka nijue, Mungu na wewe nani alisema kweli? Sio Allah alisema walladhina tabauhum, sio Allah. Sasa unataka iweje? Eti mtu bila adabu wala heshima unasema Uthmani alileta bida ya kuleta adhana ya pili. Mungu wangu, kad kuntu adhuru fi safahati ahlaha fajab bima taati bihi alayamu. Ili ni tatizo kweli kweli, wewe unashindwa kuelewa. Alafu ya maneno wa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdi, tuweke wapi sasa? Shida hii ndugu zangu Waislam. Wa aqwalu salafi fahadha dalalun waliyadhu billah. Maneno ya masalafi wanasema ni dalal, eti ni upotevu, waliyadhu billah, na tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hadha faslun li akhir hadhihi al-umma, hiyo ndio raundi au mzunguko wa watu wa mwisho wa huyu umma kupitia watu wa kwanza. Wanaona watu wa kwanza kuwa walikosea kweli kabisa, wanaona ndio wanataka kufasil, wanataka kuonekana kuwa wao katika huyu umma, sisi ambao tumechelewa, eti tuna uwezo wa kukosoa wale. Ni akili gani? Waislamu, tazameni vitabu vingi vya usuli, vingi hawatokosa athari ya Aisha. Alisikia mtu anamkosoa swahaba, tabii anamkosoa swahaba, anamsikia akasema, innaka mithla Farruj, we ni kama Farruj. Farruj ni kajogoka anajifunza funza kuwika. Samia dia kataswi'a ufaswaha lisiyahatiha, haka kajogoka kalisikia jogoo zinawika, kakawika kwa sababu kalizisikia zinawika. Wa idha nfasala akhiruha an awwaliha halakat. Na nakwambieni, yoyote atatafuta pakatike, pasiwi uhusiano, relation isiwi ya hawa ambao walichelewa na wale ambao pasiwi mawasiliano, pasiwi vile ambavyo vinawaunga, basi mjue ulimwengu na umma umepotea, unahiliki.
Wa hum yuriduna an yuhliku al-umma, malengo wanataka kuilikisha umma. Ha? Malengo wanataka kuilikisha umma. Wanaokataa adhabu za kaburi wanasema sawa. Mnaosikia kila siku wanapiga kile. Sasa sheria inaenda inawabana siku baada ya siku. Siku baada ya siku sheria inawabana. Ukikosea sheria itakukamata tu. Wa hum yuriduna yuhliku al-umma, wanataka kuilikisha umma. Faja'u bihadhihi al-hila, wakaja na huyu ujanja. Al-hila nawan, hila ziko mbili, madhmuma wa mamduha. Madhmuma, hila ambayo ujanja ambao haufai na sheria imeukemea, na kuna ule ambao sheria iliruhusu kama hila tu, ambayo ilikwenda Abu Hanifa, infarada biha Abu Hanifa, alikuwa na katika mambo ambayo mukhtalafu fiha ilikuwemo hila katika madhhabi ya Imamu Abi Hanifa. Siku moja aliwahi mtu alimpa talaka mke wake, lakini ya sharti, akasema mke wangu kama hutanisemesha mpaka swala ya alfajiri, mpaka adhana ya alfajiri, fa anti taliq. Mke kumbe ameshamchoka mume, anataka ajende. Akaona hivi sasa ndo nafasi nimepata, acha nikae kimya. Alikaa kimya mpaka saa 7. Mume akaona naweza nikamkosa kweli kweli. Matokeo mume akaenda kwa imamu akagobisha hodi, akamuelezea. Imamu akamwambia subiri, mpaka ilivyofika saa 8 au saa 8:30 au saa 9, akamwambia mtoa adhana, adhin, toa adhana. Akatoa adhana, akamwambia yule jamaa rudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani, yule mwanamke akamwambia hivi sasa adhana imetoka na jendea nyumbani. Imamu Abu Hanifa akawa ametokea nyuma akamwambia hapana, al-adhanu huwa ilamu nasi bidukhuli waqti salah, adhana ni kuwaelimisha watu kuwa wakati wa sala umeingia. Kwa hiyo adhana ya saa 4 au ya saa 3 hiyo ni adhana. Adhana ni kuwaelimisha watu kuwa wakati, hii inaitwa hila. Hii inaitwa hila. Walimuuliza mmoja katika maimamu, yuko na watu ambao wako mbele yake, majeshi ambao wana muyula za kishia. Wakamuuliza vipi kuhusu nani bora baina Abu Bakri na Ali, nani bora? Ungelikuweko ungefanyaje? Akasema yule ambaye mtoto wake yuko chini yake, huyo ndio bora mwa wawili. Wakatoka wamefurahi. Yule ambaye mtoto wake yuko chini yake, huyo ndio bora. Yaani chini yake nani? Ha? Chini yake nani? Yule ambaye mtoto wake yuko chini yake. Hii dhamiri hapa iko kwa nani? Ni mtume au ni Ali? Eh? Mtoto wa Abubakar Siddiq yuko chini ya mtume, sio mke wa mtume. Mtoto wa mtume Muhammad yuko chini ya Ali. Hadhi hiya alhila, ndio inaitwa ilmu alhila. Kwa hiyo katika tarikhu tashri' al-usul al-muttafaqa alaiha, vitu ambavyo muttafaqa alaiha ni vile, wal mukhtalafu fiha ni visita. Vile mnavijua Qur'ani, Sunna na nini na ijma na qiyas. Sita. Katika hivyo sita ikiwemo ilmu alhila, ilmu ya hila, ilmu ya hila. Siku moja nilikuwa fasi moja mu university fulani, niko natoa darsa, palikuwa vijana utafikiri kuna vijana anaweza akakuchinja kwa meno, kwa wanasubiri tu nimalize. Wakaniambia rais wa fasi fulani, tunataka tujue ni mtu gani. Nikamwambia sio Muislamu. Walitaka niseme kuwa ni kafiri, kisha ibifikie vinaishia hapo hapo. Umesikia vizuri? Nilikuwa nawajua hao vijana. Wanaona tu ni lazima eti mambo yale mambo yao, fikra za kikhawarij, mkaza meno kweli kweli. Rais wa fasi fulani ni mtu gani? Nikamwambia sio Muislamu. Naye anasemaga sio Muislamu. Ah, tuambie. Nikamwambia sasa kila sio kwa Muislamu, sio Muislamu. Sasa hakuna mtu anapenda kuitwa kafiri duniani. Na wao makafiri wanaitana wao kwa wao makafiri. Sasa unataka kuniambia mimi nimuite nini? Wewe ndio ukilizungumza wewe utajua penye utalipeleka. Lakini mimi mwenyewe najua kama sio, na yeye anajua kama sio Muislamu na anazungumzaga. Kwani yeye ni Muislamu? Nasema mimi sio Muislamu, walillahi alhamd. Sasa wewe ukimuita hilo jina wewe unatafuta pa kwenda. Lakini mimi huko sendi.
Inaitwa nini? Ilmu alhila. Fahadhi alhila faja'u bihilati bihadhihi alhila, wakaleta hii hila, wa hiya faslu akharina an awali al-umma, yani kuwatenganisha, kukata connection, shabaka, kukata baina yetu na wale waliotutangulia. Ukikata sasa tutakuwa na reference, tutazitoa wapi? Tutachukua wapi? Juu ni lazima kila kitu kilitendeka huko. Sisi tunachukua kule, tunaleta, inakuwa ni dalili kwetu, sawa wala la? Sasa ukishakata tusirudi huko, unataka unipeleke wapi? Au anataka kukupeleka wapi? Hili ndo ambalo tunapiga vita na kuambia watu uhakika wa mambo. Yujadu alana man yuhadhiru min madhhabi salaf, wako watu wanawatahadharisha watu mwenendo wa kisalafi, lakini shida hawajui hata hiyo maana ya salafi. Hii ni shida pale, hiyo maana ya salafi wao wenyewe hawajui. Kwa hiyo kuna watu wana salafia, sisi tunachukua kwenye kitabu cha Mungu na Sunna kupitia ufahamu wa maswahaba. Hizi ni njia mojawapo zinatufikisha hapa. Sasa kuna mtu anachukua lakini jina linamtishatisha, mimi sitaki hilo jina bana. Sasa iweje sasa? Wayuhadhiru min arrujui ila aqwalihim, wanakataa kurejea katika kauli zao, kwa sababu kauli za masalafi zinawaumbuaga watu. Kauli za masalafi zinawaumbua watu. Inna hadha lilma dinun, kauli ya nani? Kauli ya nani? Muhammad ibn Sirin. Jamani, hii elimu ni dini, msiichukui kwa yule ambaye hafai. Tizameni yule ambaye anakupeni hii elimu ndo mchukue. Sasa huko napiga vitezo huko, unataka uje utuambie nini? Huko unaenda sijui kwa maibadhi unakuwa khatibu, unataka utatuambia nini? Na ukiambiwa hutaki kusikia, acha tu, au kubali kama nimekosea, si ni vya kawaida mtu kukubali kama amekosea. Sasa shida iko wapi? Waislamu watukufu wanataka hizo kauli tusirudie, tusirejelei kauli zao. Waqulu hadha zamanun madha, hizi nyakati zimepita. Kwani tukisema hizi nyakati zimepita, Qur'ani iliteremka wakati gani? Ha? Miaka zaidi ya 1400 Qur'ani imeteremka. Tuibadili sasa? Si Wakristo wanakuwaga wanabadili kila siku. Qur'ani ni ile ile na wale wale walioipokea ni wale wale. Tutarejea tutazame jinsi walivyofanya. Manhajul Qur'ani tutaipitia hivyo hivyo. Qur'ani ilisema hivyo na sisi tunafanya hivyo hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, fayuadhiru mimma alayhi salaf, wanatahadharisha kile ambacho masalafi wako, yani jia misimamo ya masalafi, wanatahadharisha watu. Salafi maana yake nini? Wewe kama hujui maana yake situambie, kuliko kuzungumza kile ambacho wewe unaweza kuwa ukifahamu. Wayahuthu ala ibtikari fi dini, wanajihimiza kuanzisha vitu katika dini. Ibtikari, ibtakar, ibtida, kuanzisha vitu katika dini. Ad-dinu tawqifi, dini jinsi ilivyokuja ni hivyo hivyo, tawqifi. Penye imesimama ndo tutasimama. Dini ilivyofika ndipo hapo. Muislam Saadu na Uthmani, siku moja Uthmani alipita kwa Saadu, Saad ibn Abi Waqqas alipita kwa Uthman, akatoa salamu mara tatu, Uthmani amjibu. Kisha akaenda kwa Umar ibn Khattab akasema, awahyun bada wafati Rasulillah, kuna wahi baada ya mtume kuja kufa? Akamwambia aje tena. Akamwambia mimi nimetoa salamu hakuniitika Uthman, tizameni maneno. Akamwambia inawezekana. Akamwita Uthman, vipi alikutolea? Akamwambia hapana, imekwenda hivyo, lakini tizama maneno. Yani kuna kitu kipya ambacho kimejitokeza katika Uislamu? Hakuna. Turejee kule kule, turejee kule kule. Ndio maana nawaambieni kauli za wanachuoni wale salafu na salih wale zitakuwa Ni manhaji kwetu, ni njia, ni njia. Kisha huwa tibau walaysa ibtidaan wa ibtikaran, dini ni kufata wala sio kuanzisha wala kuboresha, kuanzisha kitu katika dini. Eti unaanzisha abadan, unabtakir kitu fulani, mfumo fulani. Ni mfano leo tuamue hivi leo Saudia inaweza ikashindwa kufanya watu tufanye tawafu dakika mbili, kazunguruke kitu, tawafu inaisha, iwaje wengine, itashindwa kama kweli kametro kadoka kuwazungurusha dakika 70 70,000 wanaisha, wengine 70,000, si inawezekana eh? Lakini kwa nini tawafu inabaki vile vile? Na vile vyuma ambavyo waliweka, mnakumbuka walivitoa, mnataka kuleta vitu gani? Hakuna, twende huku huku, ile ile tawafu. Inawezekana Uislamu, lakini kwa sababu dini ni tiba, ni kufuata, sio kuanzisha dini. Alibtikaru yakunu fi sinaati. Ibtikar ni neno linatumika kwa vitu vya ubunifu katika vitu vya vyuma na nini. Ibtikar yani mfumo fulani, sawa, mfumo fulani. Mfano tu tunasali mfumo fulani, unaikaa tu kwenye kiti kinakupeleka, kinakurudisha, si inawezekana eh? Hivi palisha kuja viti ambavyo hata ukikaa kinakumasee wewe mwenyewe, kinakupiga masaji, unamaliza na unaondoka. Kiti hicho nilikiona kule Maka, ukichoka unaenda wanakuweka kaa hapa ya haji, hapo wamechoka watu, kinaanza kumase miguu, kinakumase kiti hicho kimoja. Sasa si inawezekana wakabuni hata kiti fulani kinakuinamisha, kinakurudisha, si inawezekana? Lakini kwani dinu ni tawqifi. Kwa ibtikar ni kuanzisha vitu katika vitu ambavyo viko vya manafia ya kidunia, manafi duniawia, manufaa ya kidunia, manondo manini, vitu kama hivyo, unaanzisha vitu katika dini. Amma dinu fala yuhdathu fihi shay'un ba'da wafati rasulillah, dini hakuna kuanzisha kitu baada ya mtume kufa, kwa sababu sheria imeshafungwa. Lianna at-tashri'a intaha, sheria imeshakwisha tayari, imemalizika na imekamilika. Liyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, biwafati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kifo cha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fama alaina illa tiba, hatupaswi kufanya kitu chochote isipokuwa kufata. Wala nuhaditha shay'an min indina, tusianzishi kitu sisi wenyewe. Wanakula hadha huwa alladhi yuslihu lihadha al-asr, ili ndo jambo ambalo linafanya nini? Linaboresha huyu muda. Al-Imamu Malik yaqul, Imam Malik anasema la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalahu, na kuhakikisheni hakuna kitu ambacho kitaweka salah, kitasuluhisha watu ambao wa mwisho wa huyu umma kama kile ambacho kiliwaweka sawa watu ambao waliotangulia. Itikadi hiyo ambayo iliwaweka sawa, wakajua huyu ni kiongozi, huyu ana nafasi yake hii, usilete kitu katika dini, isiwe hivi. Wakajua kila mtu akakaa nafasi yake. Hicho ndicho kinaweza kikatufanya nini? Kutuweka sawa sisi. Hicho kitu ni kitu gani? Ni kitabullah wa sunna, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watibau hadi salafi salih, na kufata uongofu waliotutangulia. Liqaulihi ta'ala, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wayattabi ghaira sabili almu'minin. Qawluhu wasawadu al'azam alhaq wa ahluhu, sawadu al'azam, yani sawadu al'azam ndiyo haki na watu wake. Maana kuna haki na watu wa haki, kuna haki na watu wa haki. Wa ahluhu mutamassikun, asawadu hum ahlu alhaqi, ndio watu wa haki, ndio unasikia hiyo sawadu al'azam. Lakini kwa Kiarabu inafasiriwa ni wingi. Ndani ya sheria Ndio ile haki, watu wa haki na watu wake, wa ahluhu almutamassikuna bi, na wale ambao wanashikamana na haki. Walaysa maana sawadu al-a'zam mujarradu al-kathra, sio malengo kwenye dini sawadu al-a'zam ni wingi, sio hivyo. Maana sawadu al-a'zam, maana sawadi al-a'zam, maana yake man kana lil haqi, ni wale ambao wako kwenye haki. Haki ni ngumu. Haki inaweza ikampoteza ndugu yako hivyo hivyo. Haki inaweza ikafanya ukatofautiana na kaka yako. Haki haitazami mtu, inatazama umeifuata wala la. Mtume Muhammad baba yake si ndio alikuwa anampinga? Hiyo ndio haki. Sasa wewe ukitazama wengi wako wapi? Burundi wanatizamaga wengi, wengi wako huko, naenda huko huko. Na kuna mtu yuko na wewe, kuna mtu yuko na wewe kwa sababu ya kimvuli fulani, anahamahama. Ndio maana watu mwanzo wakati tunapiga bida vita, mnakumbuka tulikuwa malaini wengi, wako wapi sasa? Wanaona hapana, wana jende jende. Mwenyezi Mungu awarejeshe katika haki, nasi pia tufishe katika haki. Walau kanu qalilin, hata kama watakuwa ni wadogo, fahumu sawadul a'zam, hao ndio wanaitwaga sawadul a'zam. Hata walau kana rajulan wahidan, hata kama atakuwa ni mtu mmoja, mtu mmoja. Nakumbuka wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, alikuja mtu huyu mmoja anawaambia watu kwa haraka, anakuja kuambia watu haki. Mwenyezi Mungu akamtaja katika Qur'an huyu mmoja. Man kana la haqi fa huwa sawadu al-a'zam, mtu yoyote atakuwa katika haki afahamu ya kuwa yeye ndiyo sawadu al-a'zam, yeye ndiyo jamaa. Jamaa sio ule na watu wengi wanaweza kuwa wameharibika, ukabaki mwenyewe, ukabaki mwenyewe. Sawadul a'zam. La nandhuru lilkathra, hatusia tutazamaki. Anasema mtunzi wa kitabu, sio kutazama wingi abadan, sio kutazama wingi. Wa inma nandhuru lima huwa alayhi, sisi tunatazama kile ambacho mtu atakuwa yuko nacho. Faqad takunu alkathratu ala dalalin, wingi unaweza kuwa ni wa upotevu. Si kuna watu hapa waliendaga sijui kumashia yani ili waonekane hapa sasa imeshakuwa hatari, wakaja wakatoa sijui bayan eti hawakuwa walikuwa Irani kwenye masuni. Hivi ni akili gani na Alafu mimi natizama hivi watu hawamuogopagi Mungu. Hichi kitu hakitatokaga mpaka huko kwenye kaburi, kinaendelea kwenye mitandao. Hivi hauogopi hata Mungu? Kitaendelea, huyu uongo utabakia unaendelea huko ndani ya kaburi, unaendelea. Kwa nini? Mimi sijui wala tatizo ni nini kwa kweli. Wa inma nanzur lima huwa alayhi likathra ala faqad takunu alkathratu ala dalal, watu wanaweza kuwa wengi wakawa katika upotevu. Waqala ta'ala in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ukitii wingi shartia yudilluka, jawabu sharti, watafanya nini? Watakupoteza an sabilillah. Waqala ta'ala wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, ulioje wingi wa watu, wingi wa watu, hata kama utakuwa wewe unajipupia wawe waumini, lakini wingi wa watu sio hoja. Naktafi bihadha, tushike naye, tumpishe ndugu yetu aje ajazie. Nilikuwa natazama saa nikajua ndo saa moja, fa idha muda umerepa kweli kweli. Fadhal sheikhana, aina hu. Salamu alaykum.